Shemeji, vipi tena mbona nilikuacha hospitali nikakwambia naenda kuhangaikia masuala ya pesa?
Hebu simama pembeni kidogo kwenye barabara tuongee. Shemeji, kama unavyoona nimetoka hospitali kule, mwenye nyumba alikuwa amenipigia simu. Nimeenda pale nimekuta ameniwekea vyombo nje. Na wanadai nihame kwa sababu sijawapa kodi yao kwa wakati.
Pole sana shemeji. Kwa hiyo hapa tunafanyaje sasa?
Shemeji, mimi hata sielewi. Na hapa hata sijui tena kwenda.
Hapa inabidi tufanye mpango. Tutafute chumba kwa ajili ya kuhifadhi hivi vitu.
Shemeji, hapa nilipotoka sijalipa kodi, ndio maana nimefukuzwa. Na huko napoenda nenda kupanga na nini, ingali sina hela.
Niliwaacha pale hospitali nikasema naenda kufanya mpango wa pesa. Kwa hiyo nilikuwa naona tutafute chumba, mimi nitalipia ili tuweze kuhifadhi hivi vitu.
Na vipi kuhusu dada yako? Ingawa najua dada yako ni mgonjwa kabisa kule. Na hiyo pesa tukienda kupangia chumba, kwamba ina maana hatufanyiwa matibabu.
Kwa hela uliokuwa umeitaja pale vile, nadhani kiasi nilicho nacho kinatosha kulipa, na hii ingine inayobaki tutaweza kulipia hiyo kodi.
Basi sawa, twende.
Vipi? Ile mipango yako inaendeleaje kuhusu familia ya mzee Mteti?
Mipango baba, kiukweli inaendelea vizuri, lakini kuna mistake ilitokea na yule mwanamke ambaye ni mke wa Kipara amenigeuka.
Yule mwanangu nilishawahi kukuambia kwamba yule mwanamke yule uwe makini naye kabisa.
Ni kweli baba, lakini pia hamna kilichoharibika. Hamna kilichoharibika kwa sababu kuna mtu ambaye nimeshampigia simu yuko mkoani na nishamtumia pia na nauli, anakuja, yuko njiani sasa hivi. Kwa nina imani akifika everything is gonna be okay, everything is gonna be alright. And as you know, I'm no failure.
Sawa. Ila ndio ufanye haraka sasa kuhusu mipango yako, kwa sababu mimi kama mimi ile familia ile sitaki kuiona kabisa.
Don't you worry, Daddy. Don't you worry.
Sawa. Mimi nataka kuondoka, ila lingine, kuwa makini sana na huyu mwanao. Kuwa makini sana kwa sababu muda si muda yeye hakawii kutoroka na kutorokea kule kwa bibi yake.
Okay, Daddy.
Sawa. Sawa. I wish you a good Sunday.
I'm proud of you, Daddy.
Sasa wanangu, mimi sheria zangu ndo hizo. Kama mmeshaona chumba kinawafaa, chumba ni kizuri, basi naona tufanye tu malipo ili muweze kukaa.
Sawa, lakini sinaweza kulipa kwa njia ya simu?
Mwanangu, mimi naona ungenilipa tu mkononi.
Haina shida. Ngoja sisi tuende tukatoe, afu tuwe tufanye malipo.
Basi nyie nendeni mkatoe, mkirudi tutaandikishana mkataba.
Kwa jinsi mlivyoniambia ni sawa, ila kisheria hii haijakaa sawa, lakini kulingana na kipato chenu inabidi tu iwe hivyo.
Kwa hiyo tunaruhusiwa kuondoka nayo.
Ni sawa, ila make sure mnatafuta hiyo pesa kwa ajili ya operation, kwa sababu hili tatizo litakuja kuwa kubwa sana siku za mbeleni.
Sisi tumekuelewa dokta, na tutalifanyia kazi.
Mtapita pale mapokezi kwa ajili ya kuchukua dawa kwa sababu ya maumivu.
Sawa, sisi tumekuelewa.
Ila mjitahidi sana kupambana kwa sababu ya ile operation.
Ah, ni mjumbe huyo. Naona mwenzetu ndio kwanza unazidi kuwa kijana. Eh? Wakati wenzio uzee unatutafuna siku hadi siku. Haya, hebu tuambie umegundua nini mwenzetu?
Mzee hujaacha tu masiara yako. Hebu tuachane na hayo. Ni bora hata nimekutana na wewe njiani. Huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Haya, kuna nini tena kwa serikalini? Maana nyinyi ndio watu wa serikali bwana. Eh? Wasema kuna wenye nchi na wananchi. Sisi ni wananchi, nyinyi ndio wenye nchi.
Hamna, ni kwema tu. Ila mzee mwenzio alikuja kulalamika Bikawiye
Tena. Haya, anasemaje?
kuhusu mjukuu wenu. Sasa nilikuwa naona bora kesho asubuhi tukutane pale kwake ili tuweze kuzungumza.
Bikawiye na familia yake wana matatizo kibao, ila nitafika niwasikilize ili nisije kuonekana kwamba mimi ni mkaidi. Sawa, ila ningopo tupe madini na siri, nini ambacho kinakufanya usizeeke?
Dada, nimeamua kuacha chuo kwa ajili yako. Nimemdanganya kaka kuwa naenda kukaa hosteli. Kwa hiyo ile hela alonipa kwa ajili ya kulipia ada, nimekuja kulipia matibabu yako hapa. Hela nilolipia hapa haitoshi kwa matibabu yako. Kwa hiyo nilikuwa naona kwamba turudi kwanza nyumbani ili mimi na shemeji tuende tukapambane, tujue tunapata vipi pesa ya matibabu.
Vipi kuhusu mwenye nyumba? Hujaniambia chochote.
Nimemkuta mwenye nyumba kanitolea vitu vyangu vyote, na wakati narudi huku nakutana na shemeji, kwa kama amenipatia pesa, kama ameniambia nitafute chumba kingine. Kwa hiyo tushapata chumba ambapo tutaenda kukaa hapo.
Nitawezaje kwenda nyumbani hali ya kuwa kaka hataki kunisikia kabisa, hata kuniona?
Usijali dada, kila kitu kitakuwa sawa na tutahakikisha wewe mpaka upone.
Basi tuweze kuelekea nyumbani.
Mjumbe, yale malalamiko yangu niliyokuletea, babu mwenyewe ndio huyo.
Aha. Mzee wangu, mimi ni mjumbe wa nyumba kumi. Bibi alikuja ofisini kwangu kulalamika kwamba humpi nafasi ya kukaa na mjukuu wake au hata kuja kumsalimia, humpi nafasi ya kuja kumsalimia. Sasa nilikuwa na shauri au nilikuwa na ombi, umpe nafasi ya kuja kumsalimia mjukuu wake. Sasa mzee wangu, nilikuwa na ombi au shauri, angalau haka kalikizo kafupi haka mjukuu aje aongee na bibi japo mwezi mmoja tu, Aje acheze naye na yeye waje wapige stori na bibi yake, aje amsalimie. Kwa sababu ni vizuri kumtembelea bibi. Huyu ni bibi ndio mzaa mama yake. Kwa ana haki na yeye ya kumwangalia mjukuu wake kwa karibu. Ana haki na yeye ya kumwangalia mjukuu wake kama ni mtoto wa mtoto wake. Inakuwa ni vizuri zaidi. Au wewe ulikuwa unaonaje hilo?
Umesema kwamba wewe ni mjumbe. Ni mjumbe wake, sio mjumbe wangu. Kwa hiyo unapopanga unapanga yake, huwezi kupanga yangu. La kwanza hilo. La pili, yule ni mjukuu wangu, ni mtoto wa mwanangu wa kiume, haji huku ujombani, maana huku hana urithi, anakaa kule mahali urithi wake ulipo.
Unajua mzee wangu, mimi nilikuwa naomba umfikirie hata bibi naye saa nyingine labda anajisikia vibaya kutokuwa karibu na mjukuu wake, anajisikia vibaya kama bibi. Kwa umpe nafasi angalau kidogo tu na yeye akafurahi na mjukuu wake. Inakuwa ni nzuri zaidi. Hayo habari ya urithi ya nini yanatoka wapi? Kumbuka kwanza, ujali kwanza ule undugu uliopo kati ya mjukuu na bibi. Ulianzaje? Ndio ufikirie mambo ya urithi. Mimi nilikuwa na ombi tu, mfikirie huyu bibi naye asikie faraja ndani ya moyo wake kukaa na mjukuu wake. Naomba lakini, naomba umfikirie hivyo.
Kwa hiyo mambo yetu ya huko kwenye ukoo wetu anakuja kukueleza wewe. Wewe ndiye mwamuzi wa ukoo wetu, si ndio? Kama nani labda.
We mzee. Hivi we mzee una akili timamu kweli wewe? Kumbuka mimi sijataka tuwe tunachukua sheria mikononi. Fahali wawili wanapogombana, nyasi ndio zinaumia. Kwa maana hiyo nyasi ni mjukuu wangu. Unataka umpoteze mjukuu wangu. Mimi na wewe tugawane majengo. Mmoja hospitali, mwingine mochwari, si ndio? Sasa mimi kukataa yasitokee hayo. Ndio maana nikafata sheria. Na sheria zimewekwa kwa ajili yetu sisi. Sasa wewe kama hujui sheria, shauri yako. Mimi nafata sheria na ujue kabisa hapa unaongea na serikali. Sijui umenielewa? Uongei na mimi baba, unaongea na serikali, jamhuri. Haya.
Serikali kivyake na mimi kivyangu. Sasa basi, nasemaje? Nasemaje? Ya serikali yaache kwenye serikali, ya kwangu yaache kwangu. Sawa, anaweza akaja, lakini kwa maamuzi yangu, sio kwa maagizo yenu.
Umeona mjumbe?
Nimeona jamani.
Umeona eh? Msema peka kila siku anaonekanaga oh mkweli kwa sababu anaongea peke yake, ndio maana mimi sikutaka. Nilitaka nikuite uje ujionee mwenyewe. Unaona maswaibu ya huyu mzee?
Nimeona kwa kweli. Yaani wala sio haki, sio haki hata kidogo.
Hivi haki kweli?
Jamani huyu mzee jamani. Mbona anakuwa ana roho ya kikatili kiasi hicho? Unyanyasaji huu. Atakaje bila kumruhusu mwenzie kumwangalia hata mjukuu wake? Jamani, hapana, kuna makabila. Kwa kweli hapana. Kazi ipo.
Na ninyima mimi mjukuu wangu, mimi mtoto wa mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Hey Mungu. Lakini mjumbe, hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Mimi naomba msaada wako.
Mpinga,